Gari gani?
Sina kabisa sasa hivi.
Kwa nini?
Mipango sijapanga bado kununua gari.
Oh, ndio ile ngo nasema la branding, kwamba unaona gari kwamba haiwezi kuwa sehemu ya kazi yako labda.
Yeah. Kwa sasa hivi sijaona kama itanisaidia kwenye branding. Of course itasaidia, lakini sio necessary kwa sasa hivi, yeah.
Oh. Okay. Umshangai?
Siwezi kumsimshangai kabisa.
Au fedha haijatosha?
Zinakuja zinaondoka, zinakuja zinaondoka, lakini unajua ukiwa na plan ya kununua si utaziweka ili ununue. Lakini mimi bado kuna vitu fulani naviwekeza vizuri sana vya msingi sana ambavyo vinanichukulia
Fedha unajenga.
nyingi. No, sijengi. Mi sitaki kujenga.
Ila ana biashara nyingine yani. Hata mimi wakati nataka kununua gari nilikuwa nawaza, yani nilikuwa niko kwenye kama kwenye vita fulani hivi, ila niweke huku au ninunue gari.
Au yeah.
Kwa hiyo mimi namuelewa sana kwamba kuna muda unaweza ukachukua milioni 30 ambayo unataka kununua gari ukaiweka kwenye biashara ambayo hiyo biashara kila mwezi inakupa milioni 5. Ina maana kwa mwaka mzima una milioni 60. Kwa kumbe ile gari isharudi, umenunua gari na bado unaendelea kuingiza hela. Kwa hiyo mimi namuelewa vizuri. Biashara anazo huyo.
Sawa. Hesabu uliosoma inakusaidia sasa hivi kwenye maisha yako?
Sana. Hadi kupata mademu yani. Vitu vingi sana.
Kwa upande upi?
Okay. Kwanza kuonekana tu hata kwenye kubargain biashara. Mtu labda umemwambia mmeongea kitu.
Kwani usingejua hesabu usingeweza kubageni biashara?
No, kuna ile fast mtu umekaa kidogo pa umempa, kwa pale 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 itakuwa milioni 3,550,000. Hata tajiri mwenyewe sasa yupo vizuri. Yaani kwa kuna heshima fulani inakuja kwamba anajua anachokisema au anachokifanya. Lakini pia ndo kwa madem pia.
Mademu unawapataje sasa?
Sasa sio madem, mpenzi wangu yani.
Hesabu za kutoa na kugawana.
Yeah, yani kuna ile moment hesabu zinahusika sehemu nyingi. Mnapanga budget labda hivi, ukapiga ta ta ta, hiyo itakuwa shilingi fulani. Akwambia hivi dola 25 ni shilingi ngapi sasa hivi? Hiyo kumtajia vile, yani kuna ile moment kwamba I got you. Oh, yeah.
Bana, mimi I wish you the best.
Nadhani tukizungumzia Amal Carpets tunazungumzia brand ambayo kwanza sehemu ilipo maduka ambayo sehemu kwenye malls kwanza.
Kweli.
Kikawaida mtu akisema akifikiria product ipo kwenye mall anawaza nitaweza bei zake kweli?
Kuna bei. Mm.
Kwa hiyo kuja tu kwenye maduka ya Amal Carpets tayari kwanza umeshapigwa na kiyoyozi.
Eh.
Umeona matata kama hivi, moyo umesuhuzika.
Kama kiwandani
Lakini ukiuliza bei unaambiwa imepunguzwa zaidi ya 50%.
imepungua.
Moyo unasuhuzika zaidi. Unataka nini tena madam?
So huo ndio ubora au tofauti wa brand ya Amal Carpet na brand zingine za kupunguza bei kwenye msimu wa sikukuu.
Yeah. Kwa hiyo quality ya bidhaa nzuri, quality ya mazingira mazuri, lakini bei ya kawaida kabisa mtu wote anaweza ku afford. Next question please.
Mfano ukipata ofa sasa hivi ya kupelekea wasanii wanne, wa kike wawili, wa kiume wawili na kapeti, utawapelekea wasanii
Wa wasanii wa in general au muziki, comedy ni?
Flava, filamu, chagua.
Okay. Nitampelekea, kuna msanii anaitwa Rayvanny naigizaga naye.
Wamesema wasanii hawajataka masuala ya mahusiano.
Si msanii.
Wasanii wakubwa yani.
Wasanii wakubwa.
Wakubwa. Kiumri au
Wakubwa kimaarufu hapa Tanzania.
kiumaarufu. Nitampelekea Diamond Harmonize, nitampelekea Zuchu na Nandy. Yeah.
Watakuwa na mawili sasa wale.
Sio wawili wawili.
Wale watatumia tu moja, Diamond na Zuchu.
Na kama ukiwapelekea wewe labda moja kama zawadi, unatamani ununue mangapi? Kwa listi ulizozitaja.
Kwa sababu wao wana maokoto sana, inabidi hii shehena iondoke yote humu ndani.
Kwa listi ulizozitaja.
Alafu ni kwa ofa, kwa hiyo inabidi wanunue nyingi kweli.
Okay. DX na TXD.
Ndio.
Mimi swali langu ni moja tu, natamani umwambie Mtanzania faida za kapeti. Tumekuwa kwenye familia au nyumba za kuwa tukaona utamaduni wa carpet ukikuja, tukiamini labda ni utamaduni wa Waarabu na wengine. Wewe ukiwa kama influencer na balozi wa Amal Carpet, unaweza ukampa mtu faida gani ambazo unazijua zinatokana na nyumba ikipambwa na kapeti kutoka Amal?
Kwanza ukiachana kuleta look ya kama ni sebule au chumba, carpet inaleta muonekano. Na ndio maana hata ukifika hapa dukani kwetu utashauriwa pia, bwana, nyumba yako rangi gani? Usije ukachanganya vitu, kapeti ya njano, ukuta mwekundu, unakuwa hueleweki. Ehe. Kwa hiyo ukiachana na kuleta ile look, kwa sababu kipindi cha nyuma kidogo watu walikuwa wanaona carpet ni luxury, yani ni kama matumizi fulani extra, ni kama kununua nguo alafu ununue sijui na nini, kofia sijui ni kofia au kama hichi kinaonekana hakina kazi, lakini kama kinaongeza ule luxury. Lakini uhalisia carpet saizi ukienda nyumba yoyote sebleni pale, hata kama mtu kachoka kukalia Sofa, si ndio?
Yes.
Atashuka kwenye carpet, lakini kwa sisi pia Waislamu kuna carpet kwa ajili ya nini? Ya kufanyia ibada, Tunaita mswala, si ndio?
Tunaita mswala.
Kwa kula chakula, kwa lina matumizi mengi ukiachana na kudecorate nyumba.
Kipindi cha baridi pia.
Na kipindi
Tiles zinakuwa za baridi sana.
Pia kwenye tiles wanasema pia ukitembea sana kwenye tiles ukiwa huna viatu, baada ya muda fulani unaweza ukapata matatizo ya miguu, hiyo kitaalamu.
Nyayo zinauma.
Na kuna muda binadamu unashauriwa ulale chini, yani ulale tu chini. Kuna muda, sio muda wote kitaalamu.
Kwa hiyo carpet linasaidia vitu hivyo.
Inasaidia sana.
Kwa ukiachana na kudecorate tu, pia lina matumizi mengi. Kuna matumizi mengine ndo ya hawa vijana wa 2000, kuna namna wanalitumia vibaya.
Sawa. Niambie labda kwa KIREDIO, tunafahamu mmesema kuna kapeti za aina tofauti tofauti.
Ndio.
Ukiachana na hizi ambazo mmesema wa Japani ambao wengi ndio mmeongelea. Kuna maeneo tunaendaga tunakuta kuna makapeti ya red carpet, sijajua Amali hapo. Kuna sehemu tunakuta kuna zile green carpet. Hatujasikia kuhusu hilo. Unaweza kumwambiaje mteja?
Sawa, Amal Carpet hapa, makapeti ambayo unayaona ambayo unayaona kwa haraka ni haya ambayo yanaonekana, lakini mimi nimefika dukani. Dukani bwana, kuna makapeti ambayo yametandazwa, na muda mwingine kama una eneo kubwa ambalo hata hujui ni ukubwa gani, unaweza ukaja pale Amal wakapima eneo lako wakaja wakakukatia. Kwa hiyo green carpet zipo, red carpet zipo, na unaweza ukafika dukani kwetu. Kwa mfano pale Mwenge nimeyakuta ni mengi sana ya kijani makubwa, yani kama taifa fulani, si unajua yale?
Demu
Ehe. Kama haya. Sasa haya hapo unavyoyaona, unaweza kaja Amal Carpet na ukayapata kwa ukubwa tofauti tofauti. Yapo yote.
Maswali mengine?
Sawa, Dula, swali.
Ndio.
Anakupenda.
Kwanza hongera, umenenepa.
Na nashukuru. Nashukuru.
Kazi inalipa.
Anajituma tu kula.
Unaweza kuona kuna malalamiko mengi sana kuhusiana na mabalozi, ni watu ambao wanachukua pesa zao kwa watu ambao ni mabalozi.
Ndio.
Baada ya kuchukua hela zao basi inaishia ni pale pale. Kwenu nyinyi mnaweza kuona utofauti gani kati ya kazi zenu na hiki ambacho leo mmekifanya hapa katika ubalozi?
Utofauti mkubwa. Sisi kama umeona Amal Carpet, sio kwamba tumeanza leo. Umeelewa? Kwamba kuna siku nyingi nyuma na leo unatuona tena hapa, maanake wanatambua na wanathamini mchango wetu. Kwa hiyo kumekuwa na kelele hizo kweli, lakini sidhani kama upande wetu. Kwa upande wa comedians nadhani wanafanyaga kazi kubwa kuliko hata malipo, si ndio? Au ni kweli, ushanielewa?
sauti
Kwa comedians sidhani kama kuna hiyo changamoto, labda tasnia nyingine.
sio sisi.
Na
Na siwezi kuizungumzia kwa sababu siko kule.
Huko huko. Na pa kukazia hapo hapo ni kwamba kazi kila siku si zinaonekana. Na ndio maana kila siku mnazidi kufanyeje? Kutafuta. Ina maana kama ingekuwa kuna ubaya wote, watu tusingetuona tukiendelea kufanya kazi na
Msingetuona huko.
Nashukuru.
watu.
Swali kwa Mama Chanja.
Okay.
Ndio.
Yeah.
Kina mama wewe.
Mfano sasa ndo mtu kaja anataka kuchukua carpet kutoka Amal. Wewe carpet gani ambayo imekuvutia, aina gani ya carpet ambayo unaweza kumshauri mtu aichukue kutoka hapa?
Asa ina depend na yeye na nyumba yake, rangi yake ikoje.
Anataka kusikiliza wewe kama ushauri, yani kama suggestion kwa mtu ambaye
Suggestion. Mimi nitamchagulia black white, kwangu ni black white. Sasa natakiwa na yeye ajue nyumba yake na rangi gani.
black and black.
Kwa hiyo ni according to yeye. Another question please.
Esma.
Oh.
Esma, mitandaoni watu wanasema kwamba uko na mahusiano na Zuchu. Sasa tunaomba tujue ukweli. Ni kweli mko na mahusiano ya kimapenzi ama?
Kwa hiyo angekuja hapa kanunua carpet kutoka Amal, ni anapatikana kwa bei rahisi sana sana. Nadhani anaweza kapendezesha kwake, tukamwombea mema, mwisho wa siku akapata mwenza wake wakawa na enjoy ndani akiwa kwenye carpet la Amal.
Mashallah.
Au nimekosea ndugu zangu?
Maana kabisa.
Swali kwa KIREDIO.
Eh.
KIREDIO, simama kwanza.
Ehe.
Nani?
Ni TX.
Mtindi.
Ni Butinde.
Ndio.
Sasa
Mbona kama ndo mnafanya interview?
msomi kabisa wa chuo kikuu.
Ndio.
Anakuja hapa mteja wa kiume. Unajua wanaume bana, sisi sometimes kununua vitu vya ndani na kwa watu tunakuwa tuna mioyo migumu sana. Sawa. Sasa anakuja mwanaume hapa. Mshauri sasa anunue kapeti. Wewe ndio upo dukani hapa.
Customer care hiyo.
Kwa dunia yetu ya sasa hivi ambayo hata mabinti wapo very materialistic, wanaangalia ulicho nacho. Na imekaa, unajua ukimleta mtoto ghetto inabidi apapende. Sasa anapopendaje? Anakuta flat pale imetulia vizuri kabisa, mapazia ya rangi fulani mazuri kabisa, afu katia na carpet.
Nzuri kabisa kutoka Amal Carpet.
Naweza mkaanzia.
Mkaanzia hapo hapo. Kwa hiyo nadhani kwa mbili mbili imeisha.
Kwa vile
Ndio. Nikimpa maneno mawili matatu nadhani atachukua vitu vingi sana. Yeah.
Tumalize jamani.
Kiredio nilisikia una swali.
Ndio.
Kumaliza swali mbili za mwisho.
Tumalizeni jamani.
Ukiambiwa umchukulie mtu carpet kati ya hawa watano ambao uko nao hapo, utamchukulia nani?
Cheki cheki ulichukulia.
Nitamchukulia Mwanya kwa sababu ana mahusiano serious. Kwa hiyo alizotumika vibaya.
Au sio? Okay.
Mwingine hapa nitamchukulia carpet Mama Chanja.
Mbona nishika mimi hapo nitaja Mama Chanja sasa?
Nataka kuwapa watu signs. Nataka kuwapa watu code.
Afu kweli eh?
Mbili mbili.
Nimekupata vizuri Mama Chanja.
Nadhani maswali shamesha.
Tumalize, tumesikia wenzenu wanajinadi, mimi nikienda kwetu Arusha yapo, ninyi hamna kwenu au? Na kama kwenu kupo huko maduka hamna. Kwa hiyo branch inamalizia.
Mwende.
Na kama kuna namba za simu ama Instagram za Amal
Kwetu pazuri nimeshapakumbuka.
Ila vitu wana mdomo.
Carpet tutajie.
Yeah. Mimi kwetu ni kwa wazazi sasa hapo eh? Ni Morogoro. Na nitaenda kila kala pale. Nitachukua Amal Carpet safi kabisa. Mimi nyumbani nimechukua ile Norway wanaita ile. Nimechukua kama mita 3 kwa 4 hivi. Ipo pale. Kwa nadhani hiyo nitachukua nitaenda nayo Morogoro kwa Mwalimu Machembe. Atafurahi sana.
Gari yako.
Hapo sijafika lakini tupo pamoja, tupo pamoja.
Mwanya unakaa wapi?
Mwanya kwenu wapi?
Nani kwetu?
Anakaa kwao.
Yani mimi yani mpaka nimekuwa balozi wa Amal Carpet, mimi ni mtumiaji hodari sana wa hii bidhaa. Yani sio kwetu, nakuja kwenye kwetu huko. Kwa kuanzia kwenye katika nyumba, kwenye katika production, kwenye katika ofisi, I mean dukani, sisi ni watumiaji hodari sana wa hizi bidhaa bobora kabisa. Kuhusu kwetu ni tutaongea siku nyingine kwa kweli. Sababu Yani
Au sehemu nyingi.
Mimi kwa sababu ni mwisho wa mwaka, hata kama si nisipoenda nyumbani, lakini nitahakikisha bidhaa zinafika.
Zinafika.
Yeah.
Okay, sawa.
Kwa hiyo karibuni sana jamani.
Haya, nadhani sisi tunaweza tukafunga kama ifuatavyo. Nadhani tu sasa hivi wateja wetu, watazamaji, kila mtu anaweza kaangalia bidhaa gani kutoka Amal sasa hivi kulingana na bei ambazo tumezitaja, na hiyo kwa tumesema ipo mpaka sikukuu zitakapoisha. Kwa hiyo tuachieni nyie sasa hivi ni machaguzi kwenu, mnaingia duka gani na Lung'ombe, China Plaza, hapa Mlimani pamoja na wapi Mwenge pale, ni wewe kufika na kuchukua bidhaa yako nzuri kabisa. Kwa hiyo sisi tuseme asanteni, nadhani tuendelee kusapotiana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.